Hili nalo msimtake dalili, linasema hivi: majini wapo na watu wanapandisha majini. Sawa jamanini, eh? Majini wapo na watu wanapandisha majini, na tunawasomea majini kama hao, na tukishawasomea watu tunawapatia dawa kama hizi ambazo ziko pisi 9, na inshallah kwa uwezo wa Allah vile vizukazuka vinavyowasumbua vinaacha. Lakini ili upate huduma kama hizo, nitakuonesha karatasi moja tu ya namba, nyingine zitawekwa kwenye mtandao, nyingine zitawekwa kwenye simu kama hizo. Kisha baada ya hapo niseme jambo moja tu. Inshallah wataalamu wa mitandao, zile namba zetu mkizirusha kule, watazamaji wetu wanaomba muweke kodi +255, manake mtu akiwa nchini mwake akaanza 0719 inaita simu iliyokuwa ndani ya nchi yake, na kila nchi ina kodi zake. Uingereza kuna kodi zake, Marekani kuna kodi zake, Kongo kuna kodi zake. Kwa hiyo namba kama hujaweka kodi ya nchi +255 au kama ni Mkenya +254, ile namba haijulikani ni ya nchi gani. Na mfano hivi sasa nikakwambia mpigie mtu wa Oman, alafu sijakupa kodi zake, kwanza utapata tabu, kwani kodi ya Oman inaanzaje? Kwa hiyo namna unavyoona hivyo, pia mtu wa nje naye si mrahisi kugundua eti kodi ya Tanzania ni +255. Ili mtanisamehe kwa kulisema, lakini kwa sababu nimeona wananiomba hivyo. Kuna mtu mmoja wa Kenya alifanya muamala wake, hela yenyewe kauza baskeli yake ajitibie, katuma ile hela ya baskeli, kaituma Kenya kwa mtu wa Kenya, anashangaa imetokea kule na kaisendi. So ile namba ni zile zile namba zetu, lakini imeanzia 07, haikuanza kodi. Umefahamiana? Sasa mwisho wasema, shekhe, umenielekeza vibaya, sasa mtanisaidiaje? Na mtu kule Kenya akapata hela, katoa mapema mapema, kazima line. Sawa sawa, eh?